Poa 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 brother.
Fresh safari ya Dar es Salaam mpaka hapa, hatimaye mmefanikiwa kutinga hatua ya fainali. Nini kwanza mtazamo wako kuhusiana na dakika 90 hizi zilizokamilika hapa kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi?
Kikubwa wachezaji ni kujituma, na tunashukuru sana benchi la ufundi limeweza kuona nini ambacho kinaendelea, na hapa tulipofika sio padogo. Timu yetu ikifanya vyovyote, sisi iko pamoja, tuko nayo pamoja, kwa sababu huwezi kutoka Dar. Tumetoka Dar saa 5, tumeingia hapa saa 5, ni kufuata tu timu. Mimi nasema viongozi wetu, wachezaji, sisi hichi ndio tunachokitaka. Wakosee, wafanye kitu chochote, sisi tuko pamoja nao, tunawasapoti popote. Naona tusiwakatishe moyo, naona ndio maana tunawafuata mpaka huku.
Lakini Jesca, mnaonekana Yanga inaonekana inapata ushindi kwa shida, kwa maana hata leo imepata ushindi wa goli 1-0, lakini Biashara unaonekana kuna wakati walikuwa vizuri zaidi yenu.
Mimi nadhani Biashara sio wabaya, eti nianze kuibeza Biashara. Ukiangalia katika ligi Biashara inashika nafasi ya 4. Kwa hiyo nikienda kusema eti Biashara ni wabaya, hapana. Hii ligi hakuna mtu mbaya, kila mmoja ni mzuri. Kikubwa tu tumepata nafasi, tumeweza kuzitumia. Tumepata ile goli moja, tumeweza kuwatoa Biashara. Tunachoangalia kesho ni nani ambaye anaenda, ila mimi namtaka sana Simba, sana sana.
Unamtaka Simba?
Namtaka Simba kwa sababu kanikimbia tarehe 8 baada ya kuchungulia kwa kujua anapigwa akaamua kunikimbia.
Lakini kuna tarehe 3 juu.
Hiyo tarehe 3 hata ingekuwa tarehe 1, mimi nawataka tu mapema.
Na wao wanasema pointi zao 3 mnazo, kwa sababu wamebakiza pointi 3 ili watangaze ubingwa. Pointi zao 3 mnazo nyingi.
Hawezi kuwa na pointi yangu mimi 3 wakati ana mechi zingine ambazo zimebaki.
Ha?
Yeah.
Yaani pointi 3 za ubingwa ziko mikononi mwenu.
Hana kwetu pointi 3 sisi kwa kikosi gani? Kikosi ambacho anategemea watu wawili, huyo Miquissone na Chama. Toa wale takataka afu uone kama kuna mpira pale.
Bana, neno lako kwa timu ambazo ziko zinacheza nusu finali ya pili kesho, Azam ama Simba, matarajio yako kama Jesca?
Mimi nasema tu marefu achezeshe mpira kiaki na usibebe timu fulani kwa sababu una mapenzi fulani. Ila Yanga ishatinga, tunasubiri timu nyingine ambayo inafuata.
Asante sana.
Asante sana.
Sisi kama kawaida yetu huwa tunaenda tunamsubiri mke wetu aje. Kwa hiyo tunachomwambia Azam kesho, Azam tuachie mai wetu.
Azam atuachie mke wetu. Kama kule
Anakuja atuachie mai wetu. Kama Zanzibar tulienda tukamsubiri.
Azam tuachie mai wetu. Azam tuachie mai wetu.
Tuachie mai wetu. Azam tuachie mai wetu.
Azam tuachie mai wetu.